Lakini narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tutaweza kushiriki nanyi katika wiki hii, wiki hizi mbili ambazo zimekwisha, zinaelekea ukingoni. Nafikiri mimi na wewe tunaendelea kusoma vizuri, lakini kabla ya yote ngoja tuweze kuomba. Baba, tunalimidi jina lako kwa sababu ya upendeleo wako. Umekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza mkutano huu mpaka sasa tumesalia na siku moja, kisha tuweze kuingia katika sabato yako takatifu, tuweze kuona upendo ambao umeweza kutufanyia katika wiki hizi mbili. Tunapoenda kuingia katika kipindi kingine, tuombe uweze kuwa mwalimu na kiongozi. Tunaomba katika Kristo na atakuamini. Amen. Wapendwa, ni wangapi tumekuwa nao tangu tulipoanza mkutano? Ni wangapi? Ni wangapi wamekuja siku mbili? Ni wangapi tumekuja siku tatu? Ni wangapi tumekuja siku nne? Ni wangapi siku tano? Ni wangapi hatujaja? Ndio mara yetu ya kwanza. Sasa kwa wale ambao tumekuja siku ya leo, niache niseme kwamba pole. Lakini tumekuwa tukiangalia masuala ya muhimu ndani ya Biblia. Tumeangalia masuala ya Biblia kama barua. Tumeangalia Biblia kama barua yenye upendo kwetu. Tukaangalia habari za kifo. Tukaja tukaangalia masuala ya sala. Tukaja tukaangalia nini tena? Tukaangalia masuala ya ubatizo. Na siku ya jana tuliweza kuangalia nini? Ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Ninaomba tuweze kuwa waaminifu jamani. Iwapo haujapata kitu, uweze kuwa mwaminifu, uweze kuuliza ili tuweze kurudia hilo somo. Lakini haya yote tumekuwa tukiangalia ndiyo yanaleta mgawanyiko wa makanisa, lakini leo nikaweza kuambia kwamba kanisa ni mbili. Ninaomba leo nitafanya sehemu ya kwanza ya kanisa, alafu kesho jioni nitafanya sehemu ya pili ili iweze kunipia unafuu wa kuingia katika mada zingine. Basi mchana jioni ya leo, maana tumesema kanisa ni mbili, na nikiwa katika viwanja hivi nataka niseme kwamba kuna kanisa mbili ndani ya uso wa ulimwengu. Kanisa la kwanza ni la Mungu na kanisa la pili ni la mwanadamu. Hayo mengine yote hayana msingi wowote ule. Izaida yeye ni msabato ama ni Mkatoliki. Hii kama tunapatana. Lakini swali linakuja, Mungu, msomaji, kitabu cha Efeso 4 aya 5. Efeso 4 aya 5. Efeso 4 aya 5. Biblia inasema Bwana ni mmoja, imani ni moja, na ubatizo ni mmoja. Kwa hiyo, kwa mujibu wa Biblia, tunahitaji kuwa na imani moja na msingi mmoja wa kuabudu. Mungu hajakusudia tuweze kuwa na madhehebu mengi. Lakini siku ya jana tuliweza kuona kwamba chimbuko la madhehebu mengi ni kwa sababu mwanadamu mwenyewe amevumbua mbinu za kuishi. Watu wameaminishwa kwamba ili waweze kuishi wanahitaji kuwa na kitu kinaitwa kwamba kipato, na kipato hiki wamegeuza kanisa imekuwa biashara. Lakini jioni ya leo nataka tuweze kuangalia kanisa la Mungu na tabia yake. Siku ya jana jioni tuliweza kusoma kile kitabu cha Mathayo 16:15 hadi aya 18. Maandiko yanasema, akamwambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petero akajibu na kusema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamjibu akamwambia, heri ya wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hali, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia Wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Lakini kwa sababu watu tunapofika hapa tunavalia Biblia miwani, mtu akaamka tu asubuhi akasema kwamba Petero wewe ndiwe jiwe. Ama kama anadanganya, nani aliye na Good News hapa? Good News Bible? Good News haipo. Habari njema. Haya, nisomee NIV. NIV nisomee. Hiyo ni NIV, hiyo ni King James, ni King James Version. Hiyo ni New King James. NIV. NIV ziko pale. Ndio ile nimeiona pale. Naomba unisomee. Matthew 16 verses 15.
Kwa nani?
Okay.
It says,
Inasema 16:18. Matthew.
"And I tell you that you are Peter, and on this rock I
And on this rock. Hiyo kuna kitu imeficha. Ningepata Good News ilikuwa inaisema vizuri. Inasema kwamba Peter, I say unto you, you are the rock. Nasema namna gani?
18. And so I tell you, Peter, you are a rock.
Sikiliza.
And
Sasa kwa sababu mtu anataka kujenga kanisa lake, akabadilisha Biblia, akafupisha, akasema kwamba Peter wewe ndiye jiwe. Ndio unasikia leo tuna kanisa linaitwa St. Peter's Basilica, kanisa la Katoliki. Sasa basi tunauliza, hii St. Peter's Basilica na hii ambayo Mungu Yesu anamwambia, sikiliza, Yesu anamwambia Petero, wewe ndiye Petero, na katika jiwe hili nitalijenga kanisa langu. Hajasema kwamba wewe Peter ndiyo jiwe. Unapoenda katika shule ya uchungaji, kuna sehemu unasoma kitu inaitwa kwamba Kigiriki na Kiebrania, Petros na Patros. Patros inamwakilisha Yesu Kristo. Petros ni vijiwe vidogo. Sasa Petros ndiye Petero na wanafunzi wenzake, lakini kwa sababu watu wamepotosha tu kidogo, wakachukua kwamba Petero ndiyo jiwe. Hapana, Petero hawezi kuwa jiwe. Jiwe ambalo limetengenezwa bila mikono ya mwanadamu, hilo jiwe ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anasema kwamba katika hili jiwe nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni ngapi? Tunapozungumzia kanisa ya kweli ndani ya Biblia, tunaposoma kitabu cha Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi. Sikiliza wapendwa, kanisa ni moja na kiongozi wa kanisa hilo si wawili, bali ni mmoja. Hilo ni kanisa la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mwenyezi Mungu ni moja ndani ya uso wa ulimwengu. Hakuna makanisa mengine isipokuwa hilo kanisa. Hizo zingine zote ambazo zinajiita kwamba ni kanisa, wana Mungu wao. Wengine watakuwa na Mungu wao wanaitwa Baba Mtakatifu, wengine nao wana Mungu wao anaitwa Reverend. Ukiona makanisa yote yale ambayo yana mareverend, hawa waabudu Mungu wa mbinguni, Mungu wao ni huyo reverend, kwa sababu jina reverend ni sifa ya Mungu. Lakini kwa sababu mama anajiita Baba Mtakatifu, watoto nao wakaona kwamba ni vyema wajiite kama mama anavyojiita.
Ili uweze kunielewa msomaji, kitabu cha Ezekieli, Ezekieli ni 16:44
16:44 ina maneno haya,
inasema
samahani kidogo. Inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali
tazama atumia methali hii,
atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
akisema kama mama ya mtu alivyo
ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo binti yake alivyo. Tegera. Unaposikia mama ametajwa ndani ya Biblia, anawakilisha kanisa. Sasa kama kanisa tangulizi lilivyo, ndivyo watoto wake watakavyokuwa. Kwa hiyo watoto, mama anajiita baba mtakatifu, watoto reverend. Nani aliye na King James hapa? King James. King James, hiyo ni New King James. Hiyo inasema awesome. Hiyo inasema awesome. Lakini nataka King James. King James Version. Haya, nisomee kitabu cha, naomba uweze kukimbia hapa mbele. Kimbia. Kimbia kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 111 aya 9. Niweze kuonyesha kanisa la Mungu utalijua lina tabia zake. Kanisa la Mungu linaheshimu jina la Mwenyezi Mungu. Tumeanza kulichambua kanisa la Mwenyezi Mungu. Sasa uweze kuona hiyo kanisa unayoomba Mungu wake ni nani, uweze kuchagua. Lakini mimi napendekeza kwamba tumchague Kristo kama Mungu wetu. Zaburi 111 aya 9. Hizo zingine zote, zingine tutasema kwamba awesome, zingine tutasema kwamba great, lakini King James Version inahitaji sifa ya Mungu kama reverend. 119 aya 9. 111 aya 9. 111 aya 9, kitabu cha Zaburi.
And he said,
He sent redemption unto his people. He has commanded his covenant, holy and reverend is his name. Ama isemi hivyo? Haisemi hivyo? Isome
Psalms chapter
111 verses 9.
6, he sent redemption unto his people.
Inasema, he sent redemption unto his people.
He had commanded his covenant for every holy and reverend in his name.
Holy and reverend is his name. Jina reverend, jina la Mungu. Kwa sababu kama mama ya mtu alivyo, kwa hiyo mama ako na Mungu wake, watoto nao wakaamua waweze kuwa na Mungu wake. Lakini kumbe huyo si Mungu anayemuomba, wana Mungu wao. Lakini mimi napendekeza kwamba wewe unayenisikiliza usimwabudu Baba Mtakatifu hapa duniani, usiabudu reverend, uweze kumwamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye jiwe kuu ambalo limejenga kanisa lake. Na kanisa la Mwenyezi Mungu utalijua kwa sababu hii. Kitabu cha Ufunuo 12 aya kwanza.
Ufunuo ni 12 aya ya kwanza inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Sikiliza. Aha. Aha. Sikiliza, kanisa la Mungu limekingwa na jua, mwezi,
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Na pia kanisa hilo limezungukwa na nyota 12. Aha.
Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Aha. Aha.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Aha. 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 Aha.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Aha. Amle. Aha.
Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Aha.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Shika breki pale. Sikiliza. Kanisa, watu wengi wameaminishwa, wamekuwa wakiambiwa kwamba mwanamke huyo ni Maria. Huyo mwanamke anayezungumziwa hapo si Maria. Sikiliza sifa za huyo mwanamke. Amevaa jua, taji ya nyota 12, mwezi chini ya miguu yake. Lakini pia mwanamke huyu anashambuliwa na joka. Ijapo ana uchungu wa kuzaa, nyoka hataki kujua, anasubiria yule mtoto aweze kuzaliwa aweze kumla. Mwanamke huyo anakimbilia nyikani. Sikiliza sasa, ngoja nikuchambulie hapa kidogo, tuelewane. Kanisa hili limevikwa na jua, tutaelewa jua ni nini, lakini pia chini ya miguu yake kuna mwezi, kuna nyota, sawa sawa. Lakini pia mwanamke huyu ana mimba. Huyo mwanamke si Maria, kwa sababu mtoto anayezaliwa ananyakuliwa na Mungu kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hilo kanisa, mtoto anayezaliwa anahusiana na hilo kanisa. Kumbe ikiwa yeye mwanamke si Maria, kwa hiyo wale ambao mnaenda Katoliki mnamweka Maria sana hapo mbele, jua huyo mwanamke wa kitabu cha Ufunuo 12 si Maria, kwa sababu unapozungumzia mwanamke ndani ya Biblia anaashiria nini? Efeso 5, 22, 25, 27 na 32.
Inasema haya maneno. Enyi wake, ni Efeso 5:22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Aha. Nani 25?
25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa.
Kama endi 27 inasema
27. Apate kujiletea kanisa tukufu
apate kujiletea kanisa tukufu,
lisilo na ila wala kunyanzi.
kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi, kanisa ambalo halina mawaa, kanisa ambalo viongozi wake wote wamenyooka. Moja, pasta ameoa. Mbili, mashemasi nao wanawake zao. Watendakazi wote wa kanisa wamesimama ndani ya kanisa na mambo yao wananyooka vizuri. Si kiongozi kanisa ambalo viongozi wa kanisa hawaoi. Kiongozi ambaye kanisa inasamehe dhambi. Hilo kanisa la Mungu nalo hakuna kusamehewa dhambi. Na watu wanahubiriwaga injili iliyokomaa. Hahubiri kwamba mimi Victor nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapana, unaambiwa hiyo ni dhambi, upende usipende, au bembelezwi, unapigwa nje kidogo pumzike. Ukijikuta umekubaliana vizuri, tunakurudisha kwa maji, narudi kwa msingi ulionyooka. Hilo ndio kanisa la Mwenyezi Mungu, liko katika huo msingi, limenyooka. Nenda 32.
32 nasema siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa sana,
ila mimi nanena habari ya Kristo.
lakini kumbe tunapozungumzia mwanaume na mwanamke ndani ya Biblia, kanisa mwanamke linamwakilisha na mwanaume ndiye mwakilishi wa Yesu Kristo ndani ya familia. Sijui kama tunapatana. Inaashiria nini? Wewe mwanaume anayenisikiliza, uhakikishe ufanye juu chini, ibada ifanyike ndani ya nyumba yako. Sijui kama tunapatana, kwa sababu mwanamke anawakilisha kanisa. Sasa nafikiri kufikia pale hatutatumia mwanamke tena, tutatumia kanisa wakati tunarifaa hiyo maneno. Lakini pia uweze kusoma habari za mwanamke katika kile kitabu cha Ufunuo 19 aya 7. Tumekwisha kusoma kitabu cha Waefeso. Lakini wapendwa, nimekwisha kuambia kwamba makanisa ni mawili. Kuna kanisa la Roman Catholic na kanisa la Kisabato. Je, kwa makanisa haya mawili ni kanisa lipi la kweli la Mungu? Na tutalijuaje hilo kanisa? Usijali, lazima tuweze kujua. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora 6 Aya ya 8. Aya 8 hadi 10. Wimbo ulio bora
6 aya ya 8.
Hadi 10.
Wako malikia 60
Wako malikia 60
na masuria 80
na masuria 80
na wanawali wasiohesabika.
Na wanawali wasiohesabika.
9.
9.
Kuwa wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu.
Mkamilifu wa Mungu Sikiliza, ijapokuwa kuna makanisa mengi ndani ya uso ulimwengu, kanisa la Mungu ni haina topic. Lakini tumekwisha kuona kitabu cha Ufunuo 1 kuanzia Ufunuo 12:1 hadi ile aya 5. Mwanamke yule alikuwa amevikwa vazi ya kitani safi. Je, vazi inaashiria nini? Kitabu cha Zaburi 84 aya ya 11.
Zaburi 84 aya ya 11.
Kwa sababu tuliona yule mwanamke alikuwa amevikwa jua, mwezi na nyota zikiwa kichwani mwake. Sasa tunataka tuweze kumchambua huyu yule mwanamke. Hilo kanisa la Mwenyezi Mungu, jua linaashiria nini kwa kanisa hilo? Soma.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao.
Kwa kuwa Bwana Mungu, kwa hiyo hilo kanisa ngao yake ni Mungu ambaye anaashiria jua.
Bwana atatoa neema na utukufu.
Asante. Kwa hiyo hilo kanisa limejengwa katika misingi ya kuongozwa na Mungu mwenyewe. Hilo kiongozi wake si Baba Mtakatifu, si Father, si Reverend. Kiongozi wa hilo kanisa ni Mungu. Tunapatana mpaka pale. Sasa basi, lakini pia lilikuwa limewekwa, lilikuwa imekanyaga juu ya mwezi lile kanisa. Kitabu cha Malaki 4 aya ya 2. Malaki 4 aya ya 2. Tunajaribu kuangalia tu. Tunajaribu kuangalia hayo mambo.
Malaki ni 4 aya ya 2. Inasema
Inasema,
lakini kwenu ninyi mnaoliita jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanya waovu.
Sikiliza. Kwa hiyo hilo kanisa kazi yake ni kukanya watu uovu. Hilo kanisa kiongozi wake ni Mungu. Andika hizo sifa. Kazi yake kiongozi ni Mungu. Lakini pia hilo kanisa linaonya watu makosa yao. Niwaulize, ni kanisa gani ndani ya uso wa ulimwengu linaambia watu ukweli? Hata kufikia hapo, ni kanisa gani linaambia watu ukweli? Kanisa gani? Ni Sabato. Hakuna kanisa lingine. Kanisa la Sabato ndio linaambia watu msipige makofi kanisani, msiombe Maria, msikuwe na rozari. Hizo ni sanamu za kuchoma. Lakini hili kanisa pia, kitabu cha Ufunuo 12 aya 9. Hili kanisa linapiganishwa na joka. Joka ni nani? Shetani. Yaani hilo kanisa linapiganishwa na nani? Na shetani. Lakini leo hii hilo kanisa shetani amekuja ndani ya nini? Yuko ndani ya kanisa. Badala watu wafanye kazi ya Mungu, wanapigana tu wenyewe kwa wenyewe ndani ya kanisa. Wengine wanarogana ndani ya kanisa. Sikiliza, ninaomba tukiona kama mvua inakuja, kuna nafasi pale chini, tunaweza tukakaa pale. Wengine tunaweza tukakaa hapa kwa kibweta, tusinyeshewe tafadhali. Ninaomba tu kwa utaratibu tuweze. Akabeba mimba mwezi wa 6. Kawaida mama anapobeba mimba anakaa na mtoto miezi mingapi? Anakaa na mtoto mingapi? Hata watoto wanajua hapa. Kwa hiyo ukihesabu kuanzia mwezi wa 9, wani wa 6, Yesu alizaliwa mwezi gani? Yesu amezaliwa wa 3.
Kwa sababu kawaida inakuwa kiafya, inakuwa anaweza akashuka mwezi mmoja nyuma, wiki mbili, ama akatangulia wiki mbili mbele. Kwa hiyo Yesu kazaliwa mwezi wa pili ama wa tatu, lakini watu wameaminishwa kwamba Yesu kazaliwa hiyo tarehe 25. Kwa hiyo hilo kanisa haliamini katika mafundisho hayo, linaamini katika mafundisho mengine. Lakini pia tumeona kwamba kanisa hilo litaingia katika kipindi cha mateso. Kitabu cha Ezekieli 4 aya 6. Tena utakapozitimiza hizo tawala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa siku kwa mwaka mmoja. Sikiliza, Biblia inasema kwamba kiongozi wa kanisa hilo ambao ni Yesu Kristo atafanya jambo moja, atachukua uovu wa nyumba ya Yuda. Nyumba ya Yuda ndiyo chimbuko letu sisi wote mnaonisikiliza hapa. Je, kama tunapatana? Katika uzao wa Yuda ndiyo chimbuko letu mimi na wewe. Hiyo nafikiri itakuwa ngeni kwetu, lakini huo ndio kweli halisia. Kwa hiyo anapokuja akafa msalabani, anaokoa nyumba ya Yuda, wale ambao walicha jina lake, hao ndio anakuja kuwaokoa. Kwa hiyo kanisa hilo litakuwa na washiriki wa nyumba ya Yuda, lakini si neno. Pia kanisa hilo linaingia katika kipindi cha mateso kuanzia kwa miaka 1260. Sasa iwapo una simu yako, nataka niweze kukupatia hii kitu uende ku Google. Sikiliza, unapoingia kwa mtandao, uliza Rumi ya kishenzi iliweza kuwatesa Wakristo waliolicha jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka mingapi? Utapata kwamba vile vile Biblia ilivyosema kwamba anaingia nyikani kwa siku 1260, utapata kwamba ndio ukweli. Kuanzia mwaka unaona kwamba Pope Pius wa 4 aliweza kuchukuliwa na Napoleon alipopata uwezo, alipoingia mateka baada ya kutesa watakatifu wa Mungu ambao wanashika sheria za Mwenyezi Mungu, waliweza kutesa na watu wengi wakafa. Jioni ya leo usiweze kukosa, na nitakuwekea hiyo picha hapa, na pia kama kabla sijaweka, unaweza ukachukua wakati wako ukaiangalia hiyo picha, jinsi gani hilo kanisa liliweza kutesa watakatifu kabla kiongozi huyo hajafa. Lakini pia kitabu cha Ufunuo 12:13 tunaona kwamba nyoka akatoa katika kichwa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama moto, amfanye kuchukuliwa na moto ule. 16, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikalisaidia hilo kanisa. Ijapo kanisa hilo linazidi kupondwa sana, kinacholisaidia hilo kanisa ni kwa sababu kuna demokrasia ya kufanya ibada. Vinginevyo kanisa hilo lingekuwa limefungwa na watu wote wangeaminishwa kuacha kuitunza sabato ya kweli ya Mungu na kuanza kuiadhimisha siku ya Jumapili. Kwa hiyo kanisa hilo ijapo linasumbuliwa, kunalo tumaini, maana kuna demokrasia, kuna uhuru wa kuabudu. Tangu mwaka 1929 mpaka wa leo uhuru wa kuabudu upo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 13 aya kwanza, Biblia sasa inaonyesha jinsi gani uhuru unapokuja. Kuna mnyama anayetoka ndani ya ardhi, na mnyama yule ni mfano wa mwana kondoo, ana pembe mbili. Kwa hiyo kuna kitu pale cha serikali, pembe moja inawakilisha serikali na nyingine inawakilisha kanisa. Ndiyo maana nakwambia kwamba kanisa hilo Linapata uhuru wa kuabudu kupitia njia hiyo. Sikiliza, unaposoma kitabu hicho cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 aya ya kwanza, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Kwa hiyo wapendwa, kanisa hilo, tatizo lake kubwa hilo kanisa ni uongozi wa nchi inayoitwa Marekani. Marekani wanajaribu kila mbinu kuungana na mafundisho ya Rumi ya kipapa. Mfano, tumemsikia juzi Pope Francis akisema kwamba kanisa la Roman Catholic linaruhusiwa kuruhusu ndoa jinsia moja. Mwanzilishi wa hiyo tabia ya ndoa jinsia moja ilianzia mtaa mmoja kule Marekani, ambao mtaa huo wote ni wa Wakatoliki. Kwa sababu Father hao sasa wameruhusiwa kwamba waweze kuwa wanawake wanaume wenzao, ama wanawake wengine wanaweza wakaoana. Kwa hiyo hilo kanisa, tatizo kubwa hilo kanisa linapiganisha sana na Marekani na Vatican. Aha. Sikiliza wapendwa, unaposoma kitabu cha mwandishi fulani ameandika kitabu kinaitwa The Great Controversy, ukurasa wa 442, The Rise of America, anasema the Christian exile who first fled to America sought an asylum from royal oppression and priestly intolerance, kwamba Wakristo walioingia katika nyika ama walioingia katika mateso ya kwanza ya Marekani waliweza kupata mateso tu, si mateso tu ya kawaida, bali pia hata kukataliwa na yamkini watumishi wanaojiita kwamba ni Wakristo. Naendelea kusema kwamba to establish the foundation of the government upon broad foundation of civil and religious liberty. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ukaweza kuinuliwa uhusiano kati ya serikali na Ukristo. Hiyo ni nchi ya Marekani. Lakini pia freedom of religious faith was also guaranteed. Pia uhuru wa kuabudu uliweza kuonekana pale. Kwa hiyo wewe ungechagua kuabudu kanisa ama usiabudu. Mfano, unapoona katika shilingi ya dola ya Kimarekani imeandikwa in God we trust, lakini kiukweli wanaposema kwamba in God we trust hawamaanishi. Naomba uandike hili jina God. Sasa nikuambie, Marekani wanapozungumzia God wanaashiria nini? God, gold, gas, oil, diamond. Yaani kwao wanaposema kwamba gold wanaashiria dhahabu, gesi, mafuta na dini linaloitwa diamond. Kwa nchi zote zilizo na hayo madini, lazima utapata Marekani ameweza kuingiza mkono wake. Niwaulize, Kenya imekaa katika uongozi wa Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta kwa miaka 20. Marekani hawafanyi biashara na Kenya. Lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza, Marekani sasa wamerudi Kenya. Wanafanya kazi na nani? Na William Samoei Ruto. Na baada ya William Samoei Ruto kuchaguliwa, ilichukua wiki mbili tu baada ya kuapishwa, mahakama ya Kenya ikaamua kwamba ushoga unaruhusiwa Kenya na mtu yeyote asiweze kupinga. Hiyo ni mahakama ya Kenya. Na kwa hiyo wakati wanazungumza ilikuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi jioni, mke wa Biden aliingia nchini Kenya. Akiwa nchini Kenya alikaa siku masaa 48. Alipotoka Kenya ikapatiwa pesa isiyohitaji kulipwa, Dola bilioni 16 kama zawadi ya kukubali ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo wapendwa, tuweze kuwa makini sana. Tunayazungumza haya si kwamba tunasema kwamba rais ni mbaya, hapana. Hata yeye analazimishwa, anasukumwa na ufalme wa Rumi ya kipapa. Kwa hiyo lazima hilo kanisa liweze kuingia katika mateso. Je, tabia za kanisa hilo ni zipi? Tabia ya kwanza, linapokea mateso kwa muda mrefu, lakini linakuja kupata nguvu tena kuanzia mwaka wa 1800. Baada ya kupata mateso kwa muda mrefu, linakuja kuamka tena kuanzia mwaka wa 1800. Lakini pia baada ya mateso ya zama za giza. Utaona haya maneno kitabu kile cha Ufunuo 12:15. Lakini pia kanisa hilo linainuka baada ya kuinuka kwa nchi ya Marekani. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 16 na Ufunuo 13 na ile aya 11. Kanisa hilo limejengwa katika misingi ya wale ambao wanashika amri za Mwenyezi Mungu. Utasikia hilo kanisa, hakuna siku utalisikia likisema kwamba kama unampenda Yesu sema, badala yake utasema kwamba ikiwa unampenda Yesu utashika amri zake. Kwa hiyo hilo kanisa linashika amri za Yesu Kristo, kama usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi, hapo linashika kabisa. Hilo kanisa usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hilo kanisa hata siku moja hautalipata likiwa na sanamu. Usilitaje jina la Mungu wako bure. Hakuna siku utasikia kanisa hilo likiimba Yawe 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 ya. Hakuna. Hilo kanisa nyimbo zake ni nyimbo ambazo zimetulia. Kanisa hilo hautalipata likicheza ngoma ndani ya kanisa. Kanisa hilo hautalipata likicheza. Kanisa hilo haliwezi piga makofi ndani ya kanisa, kwa sababu linajua kupiga makofi ni dhambi. Kwa hiyo, lakini pia kanisa hilo lina ushuhuda. Kanisa hilo lina ushuhuda. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 19 aya 10 inasema kwamba nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu Kristo. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Oh, kumbe hilo kanisa tabia yake nyingine linaamini katika mafundisho ya roho ya unabii. Sasa jiulize, kanisa unalosali wewe unayenisikiliza linaamini katika mafundisho ya unabii? Na kama aliamini katika mafundisho ya kitabu cha Danieli na Ufunuo, hilo kanisa halina msingi wote ule wa Mungu, utoke pale ndani. Kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 9, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Kwa hiyo kanisa hilo linaamini sana katika mafundisho ya kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Na niliweza kuambia kwamba kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli ni kitabu kimoja. Tofauti ni kwamba kitabu cha Danieli kimetiwa muhuri, lakini kitabu cha Ufunuo hakijatiwa muhuri. Lakini utamsikia Danieli akisema, nikamwona mnyama mfano wa simba, mfano wa dubu, mfano wa chui, na mnyama alikuwa wa kutisha. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 13:11 utasikia akisema, nikaona mnyama mwingine akitoka ndani ya bahari aliyekuwa na muonekano kama wa simba, kinywa chake kilikuwa mfano wa chui, kinywa chake kilikuwa mfano wa simba, na miguu yake kama dubu, na mnyama huyo alikuwa wa kutisha. Kwa hiyo kitabu hicho ni kitabu kimoja.
Kwa hiyo kanisa hilo limeaminishwa sana katika mafundisho ya vitabu hivyo viwili. Kwa hiyo bado tunatafuta kanisa hilo, tutalijua, tutaelekea kulijua. Kanisa hilo lina ujumbe wa Mungu. Unaposoma kitabu cha Ufunuo 14 aya 6 hadi ile aya 7. Kitabu hicho tunaelekea kujua kanisa hilo. Kanisa hilo lina tabia zifuatazo. Andika. Kanisa hilo baada ya mateso linachipuka tena mwaka 1800 baada ya mateso. Kitabu cha Ufunuo 12:15. Kanisa hilo linapata nguvu baada ya ujio wa Marekani kuingilia masuala ya dini na serikali. Ufunuo 12:16 na Ufunuo 13 aya 11. Kanisa hilo linatunza amri zote za Mungu. Ufunuo 17, 12:17. Kanisa hilo lina ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani roho ya unabii. Ufunuo 17, Ufunuo 12 aya 17. Pia kitabu cha Ufunuo 19 aya 10. Kanisa hilo lina kipawa cha unabii, na unabii umedhihirika kupitia nabii. Kanisa hilo lina kipawa cha unabii. Si awori. Ufunuo 22 aya 9. Kanisa hilo liko dunia nzima, liko dunia nzima. Ukienda Iraq liko, ukienda China liko, liko dunia nzima. Ufunuo 14:6 hadi ile aya 7. Kanisa hilo linahubiri injili ya milele. Ufunuo 14:6 hadi 12. Kanisa hilo wapendwa, si kanisa lingine isipokuwa kanisa la Seventh Day Adventist Church. Sasa basi, angalia kanisa lako. Iwapo halina tabia hizo zilizotajwa, ujue kanisa hilo ni la uongo. Atakayebisha aje na maandiko mazuri tu ambayo ataconvince watu wote wanaonisikiliza. Ikiwa kanisa lako linacheza ngoma, nasema tunacheza kama Daudi alivyocheza, hiyo ni uongo, hakuna fungu kama hilo. Ikiwa kanisa lako halitunzi Sabato, hilo kanisa hakuna ukweli ndani yake. Lakini jichunge, makanisa ya kisabato leo yamechipuka mengi. Kanisa hilo jina lake ni Seventh Day Adventist Church. Hakuna jina lingine limeongezwa. Kuna majina kama Adventist Reformed Church na mengineyo. Jichunge sana na hao watu, ni wajanja. Nani atakuwa na swali? Kuna mkono pale juu. Niongeza ama swali pastor? Pelekea mchungaji kipaza sauti. Nani mwingine ana swali? Wakati wetu tunarudi kwa sababu ya huduma. Ikiwa wana Matare wapo wajiandae kwa sababu ya wimbo. Matare ama Three Angel wenye watafika upesi. Nani ana swali mwingine? Kipaza sauti ya kifanya.
Nataka nikuongezee mtumishi wa Mungu ubarikiwe. Mimi kama pastor wetu mzee
1
sana
2
hiki akisema vijana,
1 2 1 2 1 2 1 2.
hebu mkae msikilize. Mimi nataka kuombea kwa